Katika mkoa wa Rukwa ambayo mambo ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli ameyafanya ni mambo mengi sana ambao hatuwezi tukamsahau. Kwanza nikianzia katika nchi ya Tanzania, amerudisha nidhamu ya nchi ya Tanzania, kwamba nidhamu ya viongozi, nidhamu ya hata ya wananchi, nafikiri kwamba aliirejesha ikawa nidhamu kamili, au nidhamu ambapo wanapoingia maofisini wanakuwa na nidhamu. Na pia amefanya mambo makubwa katika mkoa wetu wa Rukwa, maana barabara zote hizi tatu zinapitika kuanzia Mbeya mpaka hapa Sumbawanga, na kuanzia Sumbawanga mpaka Kasanga, na kutoka Sumbawanga mpaka Mpanda. Barabara hizo zilikuwa hazipitiki, hata zote za mahali hapa zinapitika zote.
Kwanza zaidi ametuletea elimu bure, kisha ametutengenezea barabara, yaani barabara zimetengenezwa nzuri mikoani na wapi, kwa kweli ametengeneza vitu vizuri, na mahospitalini ametujengea mazahanati, yaani mambo mengi ameyafanya kwa kweli.
Mzee Magufuli mimi namkubali sana kwa sababu kafanya vitu vikubwa kama maji, hospitali, zahanati, elimu bure. Alafu kubwa zaidi ambacho alinifurahisha mimi ni kuweka nidhamu serikalini. Watu wamejituma kufanya kazi kwa uweledi, kila mtu kwa nafasi yake ilivyo. Kwa hiyo kwa hichi kifo sisi tumesikitika sana, tunasikitika sana. Tunachoomba tu Mungu amsaidie mama yetu Samia Suluhu, amsaidie, ampe nguvu, ajitume. Yaani asiwe muoga, ajitume ili atusaidie sisi watu wa hali ya chini. Sisi ndio tutaumia kwa sababu sisi huyu mzee ndo katusaidia, na ukiona saizi umeme tunapata umeme vijijini huku, umeona maji saizi tofauti na mwanzo. Kwa hiyo tunaumia sana kwa kweli. Tunamshukuru Mungu sana kwa kweli kwa hili haikutendea haki, lakini tunaumia sana sisi.